Kimeanza awamu ya pili ya usambazaji wa vitabu vya gredi ya 10 kufuatia ongezeko la wanafunzi katika baadhi ya shule tofauti na ilivyotarajiwa. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Charles Ong'ondo, mabadiliko hayo yamesababishwa na baadhi ya wanafunzi kubadilisha shule na mikondo ya masomo baada ya takwimu zao tayari kuwasilishwa kwenye kituo hicho cha kubuni mitaala. Wakati huo huo, taasisi hiyo, mtazamaji, imezindua zana mpya kwa lengo la kuimarisha viwango vya kitaaluma katika sekta ya elimu. Zana hizo zilizozinduliwa na mwenyekiti wa baraza la KICD Profesa Simon Gicharu zinatazamiwa kusaidia katika mchakato wa uajiri, tathmini ya wafanyakazi pamoja na kuhakikisha uzingatiaji wa taratibu ndani ya mfumo wa maendeleo ya mtaala.
The human resource instruments which we are doing here today. Of course, it has taken us a little bit of time, but at the end of it all, I want to tell our members of the press that today we have launched those instruments. We have a staff complement capacity of 700, but so far we have employed 350.
700.
So we have 350 more staff to employ. So these human resource instruments will guide us in terms of how we move forward in staff recruitment and also the staff promotion.
As we know, earlier on, these instruments were normally approved by the State Corporations Advisory Council, but these ones have now fully abided by the law and they have been approved by the Public Service Commission. Now, these instruments will give us the direction to take the institution, especially in line with our strategic plan 2023-2027. They have taken care of three main things. One, progression of staff, addressing of stagnation, and making sure that there's clarity in the way the staff advance.